Niliwafisi wote wawili kwamba mimi nampenda Sakina, mnisaidie, mlishindwa kunisaidia.
Umejaribu kucheck kwenye mitandao ya kijamii?
Hakuna sehemu ambayo sijapita.
Basi jaribu kupita kwenye mabenki kuangalia kama kuna muamala wote utakuwa umefanyika.
Kweli kweli kweli. Ya. Bonge la solution.
Karibu tena.
Mambo mengine mimi na wewe tutaongea.
Kwa nini nikupe namba yangu wakati najua kila kitu kuhusu wewe? Wewe si unaitwa Deogratias Makune na umezaa na Cleopatra au unadanganya?
Binti amekataa.
Amekataa?
Binti amekataa.
Amekataa vipi sasa?
Mimi sijui sababu za yeye kukataa, lakini yeye amekataa.
Mimi naomba unitie Sakina.
Sakina hayupo.
Sakina hayupo?
Halo mdogo. Kwenu hakuna wakubwa wakikwambia kitu unasikia au unaelewa?
Mzee unanitaka nini? Eh? Mzee mimi na wewe tulishamalizana. Sawa? Sakina ni binti yako sawa, lakini umemshindwa. Sawa? Na mimi namsubiri mwenyewe hapa Sakina aje nimalizane naye tu. Wewe umeshindwa. Nitamalizana na Sakina hapa bila mshenga, bila ya nini, mimi Sakina nitamalizana naye. Wewe si ushashindwa mzee? Nenda kafanye mambo yako bwana.
Unasemaje? Unaniambia nini? Twende kamsubiri sasa ndani ndo.
Mzee nikamsubiri wapi?
Nasemaje njoo to msubiri ndani.
Nikamsubiri wapi Sakina?
Twende kamsubiri ndani. Njoo msubiri ndani.
Mzee niache bwana. Niache mzee.
Nasema hivi.
Naomba niache mzee.
Mbavu kabisa.
Sakina. Sakina. Ah.
He?
Ah.
Wewe tena?
Mimi. Sakina, kwa nini umenikataa Sakina?
Kwa sababu sikutaki. Swali gani hilo unaniuliza?
Ah. Hivi unajua jinsi gani mimi naumia moyoni Sakina? Napigika Sakina. Nimeanza kupigwa na yule jamaa yako. Leo tena nimefika hapa mzee wako ananipiga na
Hivi wewe ni mzima kweli wewe? Mimi nimekuita hapa?
Ah.
Mimi nimekutuma utoe miguu yako huko kwenu unifuate hapa? Nimekuita?
Sakina, nihurumie basi, eh? Ona Sakina nateseka. Nimekuja huku vijijini kwa ajili yako Sakina. Eh? Naumia.
Wewe ngoja nikuulize swali. Ina maana Afrika nzima, Tanzania nzima, mkoa wote huo umekosa mwanamke mpaka unaning'ang'ania mimi kiasi hicho?
Ah, mimi sijaona. Sijaona zaidi yako Sakina, sijaona.
Okay, sawa hujaona. Ila mimi ndo nakwambia wewe sikutaki, fanya uende.
Hey. Ah.
Unaniona hapa nilipo? Unaniona vizuri? Sikutaki.
Hilo sio tatizo.
Naomba uende.
Sakina, hilo sio tatizo kwangu.
Sikutaki, naomba uelewe mimi sikutaki, sikupendi. Unawezaje kumng'ang'ania mtu ambaye hata hakupendi?
Ah, Sakina. Usinifanyie hivyo Sakina. Ona, Sakina wapi nipo Sakina?
Wewe, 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 wewe.
Sakina nipo wapi huku? Sakina, kwani unanifanyia hivyo? Ah. Sakina, usinifanyie hivyo bwana. Sakina.
Naomba uende.
Ah, mimi Sakina nimekaa hapa Sakina, nimepigwa hapa na mzee Sakina.
Sasa sikiliza, wewe si hutaki kuondoka.
Bado ni
Kaa hapo, lala hapa, ishi hapa. Yaani hapa ndo kwako.
Ah, Sakina, Sakina.
Kwa sababu panafanana sana na wewe, endelea kukaa hapo.
Sakina. Ah, Sakina usinifanyie hivyo. Sakina. Sakina. Ah. What? Ah. Sakina usinifanyie hivyo Sakina. Why? Sakina why? Ah, Sakina. Ah. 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 No. Ah. Ah, ah, ah. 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 Sakina, Sakina. Ah. Ah.
Sakina!
Kiukweli inanuia ngumu sana. Yaani kujilazimisha kumpenda mtu aliyekuwa simpendi. For real. Kiukweli ni ngumu sana. Na mbaya zaidi, yani inalazimika mimi nikuseme wewe vibaya ili Sakina aridhike. How?
Nakuelewa the way you feel. I just want to tell you one thing. Haya yote ni ya muda tu, mume wangu. Hii hali ni kwa miezi kadhaa tu. Tumemaliza kokote, bado kipande kidogo sana. And trust me, litapita. Na tutarudi kwenye furaha yetu kama tulivyokuwa mwanzoni.
Nimemwambia kuwa haupo nyumbani.
Well, tumewaza sawa.
Kivipi?
You see, nilitaka kukwambia niondoke hapa nyumbani for some time mpaka pale ambapo atajifungua.
Unajua siwezi kukuruhusu kukaa mbali na mimi hata kidogo, hilo haliwezekani Rebecca.
Usiwe stubborn, mume wangu. Listen, mimi sikwambii hivyo. Sitakuondoka hapa kwa sababu sijui nataka nikuruhusu utembee naye au maybe uwe available au yeye amia hapa. No. The only thing nataka nikupe wewe headroom ya kutosha ili uweze kuplay karata zako vizuri. Nikiwepo hivi around, I feel it na kudistract and I don't want that. It's just for some few months, babe.
Rebecca, huo mjadala nishafunga. Nimekwambia hautoki humu ndani, okay? Is that right?
Babe.
Rebecca, come on, listen to me. I know you need my protection, is that right? So, I cannot let you go.
And
Nielewe, please, Rebecca. Siwezi hata siku moja. I can't. Just understand, okay?
but my love, please also understand me. Nielewe.
It's not easy, Rebecca. Siwezi nikakaa mbali na wewe this time. Just understand, okay? It's okay, it's okay. You'll be fine.
Things will get complicated.
Huh? No, kila kitu kitakuwa sawa, okay? But mimi siwezi kukaa mbali na wewe, come on. Acha kitakachojiri chochote kijiri, is that right? But I can't.
Basi, it's alright. I understand. It's okay.
Kwa nini uko hapa?
Karen, hata salama? Huh?
Ya nini salama? Nataka kujua kwa nini uko hapa.
Okay, basi ungekaa hata tuzungumze Karen, ili uelewe ambacho kimeniweka hapa ni nini.
Sihitaji kukaa, maana upo nyumbani kwetu na wala hujanipa taarifa.
Karen, nipo hapa kwa sababu nakupenda sana na nina mengi nataka niyazungumze uyasikie. Sasa ukiwa katika hali kama hiyo sitaweza kuzungumza. Please, take a seat na mambo mengine yataendelea Karen. Kwa nini unanichukia kiasi hicho?
Deo, mara ngapi nakwambia mimi nipo kwenye mahusiano? Ni mara ngapi ninakwambia kwamba tupo kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kufunga ndoa? Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Una matatizo gani?
Karen, please. Naomba ukae tuzungumze. Karen, usinifanyie hivi.
Hey, Deo, naomba utoke. Bwana, ondoka bwana.
Na
Sitaki kusikiliza vyovyote. Naomba uende.
mpaka unisikilize kile ambacho nataka kukizungumza. Look, Karen, nafahamu jinsi gani una mipango yako na mtu wako. Mimi sitaki kuingia huko, wala sitaki kugusa huko hata kidogo. Ninachohitaji ni nafasi yako, uelewe mimi ni mtu aina gani katika maisha yako. Nachotaka ni nafasi yako. Nafasi yako Karen, please. Jaribu kunielewa nachokitaka kwako. Mimi sitaki kukuchezea Karen. Sipo huko na wala sihitaji uingie katika engo hiyo. Nachokitaka kwangu mimi kukifanya ni uniambie tu uko tayari. Basi nitakupeleka moja kwa moja kanisani, sitakata kwenye uchumba. Karen, please.
Umemaliza?
Please, nipe nafasi Karen. Nimekuja hapa kwenu kwa sababu ya upendo wangu kwako Karen. Can't you see this? Karen, unafahamu ni jinsi gani nimeteseka katika ulimwengu wa mapenzi. Come on, look at me. Niangalie jinsi gani nimeteseka kwenye maisha. Sasa hivi maisha at least nimepata Karen, you are the one. Wewe ni mtu ambaye pekee unaweza kukaa na mimi ukaishi na mimi Karen. Come on, don't do this to me. Please understand.
Okay, umemaliza.
Usiniambie hivyo. Chukua hizi. Sijui unazipeleka wapi, I don't know.
Nazipeleka jikoni kwanza.
No, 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 put it there.
Nini?
Weka hapo.
Kwa nini niziweke hapa chini?
Kwa nini nipate shida kupeleka jikoni? No. Put it down.
Wewe ni mharibifu wa mazingira.
No, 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 no. Come on, put it.
Okay, fine, umeshinda. Ila unanifundisha katabia kabaya.
Huh?
Ndio. Unanifundisha katabia ka kuficha vyombo vichafu.
No, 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 no.
Ndio.
Utavitoa hata kesho, no problem.
Umeona wakati vinapaswa kusuuzwa.
Huh, come on.
Sasa hivi glasi viwili tu.
No. I'll go, baby.
What? Hata kama tumeachana, kunifukuza ndani kama mbwa, I can't tolerate. Naomba vitu vyangu. Nimekuja hapa nimefuata vitu vyangu and that's it.
Huyu mtu bado anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa nakuuliza? Bado unamtaka yeye? Unampenda sana?
Sakina. Sakina mdogo wangu. Kweli mema yote nilokufanyia, fadhila zote nilizokufanyia, kila jema nililokutendea, umeona nilipe kwa kumnyang'anya mume wangu?
Mume gani? Huyu mume mimi sijakunyang'anya kwa sababu sijamfunga kamba. Ye mwenyewe ndo ameamua kunichagua mimi. Unajua kwa nini amenichagua? Kitu pekee wewe ulichoshindwa kufanya kwa sababu wewe ni mgumba.
Kelele! Mke pumbavu gani?
Siwezi kumaliza.
Toka.
No, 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 no.
Ondoka! Hebu ondoka bwana. Kwa nini unang'ang'ania hapa?
Ni nini? Kwa nini unamfukuza mgeni?
Mama, huyo mwache tu aende.
No, usiseme hivyo Karen, afadhali mama umekuja.
Sawa.
Kwa sababu nataka nizungumze kitu ambacho nahisi wewe unapaswa kusikiliza mama.
Ili iweje?
No, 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 Karen, please acha niongee.
Endelea mwanangu.
Mama, mimi nafahamu kabisa kwamba hakuna mwanamke duniani anayependa mtoto wake aharibikiwe katika mahusiano, na wala hakuna mwanamke ambaye ataona mtoto wake anapotea katika mahusiano yasiokuwa thabiti.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa sawa. Ndio.
Unampa sifa za bure mama.
Wewe Karen.
Alafu kingine umesahau kama nipo kwenye mahusiano mama. Alafu mama,
Karen, mimi nafahamu na ulishawahi kuniambia kwamba uko katika mahusiano, lakini mama, mimi sipo tayari kumchezea binti yako. Akinipa nafasi mimi sitachelewesha kile ambacho kinahitajika kufanyika. Ni concern direct na kumfanya awe mke wangu mama.
Sawa baba.
Nimeteseka sana kwenye mapenzi, sana sana, hata kwenye maisha pia nimeteseka. Anyways, nahisi Karen yuko katika mood nzuri sasa hivi, lakini siku utakapokuwa na nafasi na ukaniambia upo tayari, kwa nini nipoteze muda mama? Anyways, mimi naomba tu nikuachie muda na nishukuru sana kwa nafasi yako ulionipatia na heshima ulionipatia, na mimi nakuhakikishia mama, sitakuangusha kwa hili endapo tu Karen atanipa nafasi na ridhaa yake.
Ndio mwanangu. Sawa sawa. Sawa sawa mwanangu. Asante sana.
Asante mama, nashukuru sana.
Nashukuru baba. Asante. Karibu sana mwanangu.
Asante Karen, bye.
Kama nilivyosema, mgumba wewe. Huyo mwanaume unayemuona mume wako sasa hivi ni mwanaume wako. Upo bibi? Alafu nakushangaa, mbona kama unang'ang'ania? Yaani unang'ang'ania nini? Unang'ang'ania nini hapa ndani? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Unajua tofauti yangu mimi na wewe ni nini? Hujui, unataka nikwambie? Mimi hapa ndio naweza kumpa Daniel kitu anachotaka na sio wewe. Kwa sababu wewe upo tu unakula, yani unanenepeana tu, huna faida. Yaani huna faida. Sasa kama unavyoniona bibi, mimi ndo nimeshafika. Au kwa neno lingine, mimi ndo mwenye hii nyumba. Kuanzia sasa hivi. Kwa kujileta leta kwako hapa, mara umesahau hichi, umesahau kile, leo ndo mwisho. Upo? Leo ndo mwisho. Afu isitoshe hivyo vitakataka vyako sijui vinguo vinini vinini utavikuta getini. Getini kule. Siku nyingine ukija unaishi kule, utakutana na mlinzi sijui na nani atakupa kule. Huu mlango usiuvuke. Hapo sasa hivi saa ngapi? Yaani unawezaje kukaa nyumbani kwa watu mpaka sasa hivi?
Hivi kuna jambo gani linakupata lakini? Eti kwa kuwa hunishirikishi wewe, hunishirikishi. Haya yote ndio maana nakupata wewe. Eh? Na huyu kijana watu wanaonekana ni kijana mzuri tu. Na tena anakufaa kuwa mumeo. Ndio. Kwa sababu anaonekana amekomaa kiakili huyu kijana.
Kwa hiyo mama, unataka kusema Albert hajakomaa kiakili?
Mimi siwalinganishi. Mimi siwalinganishi. Lakini huyu kijana anaonekana ni kijana mzuri na mwenye busara kwa sababu anajua kujielezea na anaonekana yuko committed.
Mama, naomba tuache kuendelea kuzungumzia haya mambo. Naomba nikapumzike.
Sikiliza Karen. Sijamaliza kuongea na wewe. Rudi hapa. Sijamaliza kuongea na wewe. Kwa nini unanikatisha?
Mama, naweza nikakuvunjia heshima.
No, mimi ninavyoongea sio kwamba mimi naongea kama mwenda wazimu.
Please.
Mimi nasema na wewe kwamba huyu bwana anakufaa. Umeelewa? Lakini mimi sikuchagulii. Mimi ninachokitaka ni kwamba umpate mume unayempenda na anayekupenda ili muishi maisha mazuri na yenye furaha. Ndio ninachokipenda mimi. Asa unaniona mimi mbaya, tena unanidharau, unanipa mgongo unaondoka zako, si ndio?
Mama, naomba unisamehe. Sawa.
Watoto sasa hivi. Yaani unataka mapenzi hata hujui alikootea. Umeyakuta tu juu juu unayadandia. Kama hajakutoa chadoko wewe, sijui. Shauri zako. Hapana jamani, afadhali hata ambao hawazai. Sifikiri kama kuzani ndio mali. Unaweza usizae na ukaishi vizuri, lakini ukazaa ukapata shida.
Muda mwingine utakuwa ujiongeze. Ukiona mtu mwenye nyumba ameingia, unawapa watu nafasi, kwa sababu ni muda ambao mimi na mwanaume wangu tunaenda kupumzika. Kwa sababu inawezekana kabisa leo ndo mara ya mwisho wewe unaniona mimi, kwa sababu hatutaonana. Kwako ni nje, kwangu ni ndani. Unaweza ukaenda. Nenda. Nikusaidie.